Mama Tasha ameridhia Sania kuwa mke wa mtu kutokana na tabia ambazo Sania aka Kamkonde amezionyesha mbele ya Mama Tasha, hasa kitendo cha kumpigia magoti na kumkaribisha kinywaji. Hii ni dhahiri kabisa Mama Tasha atahitaji Tasha aweze kumwoa Sania. Na vipi kuhusu Zatiti wetu ambaye kwenye next episode ataonana na Tasha akiwa ufukweni ili kujitoa kafara baharini, maana Chiko amemtenda haswa. Upande wa ofisini, Kai kaulizwa swali lenye uchokozi ndani yake kutoka kwa Tasha akiwa anatoneshwa kidonda juu ya kumisi Kendi. Sasa kumbuka dakika kadhaa ambazo zimepita, Kai ametoka naongea na mkewe Zuu kwa mara ya pili akijuzwa kuwa nyumba imeshapatikana, ambacho kimebaki ni kulipia. Halafu dakika kadhaa mbele Tasha anakuja na hoja inayomuuliza Kai juu ya kumisi Kendi. Je, kwa swali hili unafikiri nini kinafuata ikiwa fedha ya kununua nyumba haijatumwa? Muda huo tumeshafanikiwa kujua kuwa Kendi karejeshewa pesa, na jana nilikujuza kwa kina juu ya mambo kadhaa, but usijali kama jana hukufanikiwa kuiona video hiyo, basi humu ndani ya video hii nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie uyajue. Je, kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja? Hivyo usiumize akili yako wala kufanya ubongo wako uchoke. Njoo Timothy nikunoe ubongo ipasavyo. And tuanzie hapa. Jana tuliiona hii clip ya video ikimuonesha Kai akiwa katika msongo wa mawazo ofisini, na baadaye ukaonekana mkono huu ukiwa umerejea ofisini kwa Kai na kumkuta akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Hakika huu ni mkono wa huyu rafiki yake ambaye hapa mwanzo walikuwa wanasalimiana, si ndio? Sasa tafsiri ya hii klipu ya kuonekana kwamba Kai ana mawazo sana inaakisi mambo yajayo kwenye next episode, ambapo Tasha baada ya kumjuza Kai habari za kumisi Kendi, basi Tasha aliondoka na kumwacha Kai akiwa katika msongo wa mawazo sana. And nafikiri kitakachompatia ugumu moyoni Kai ni yale maneno ya Kendi aliyokuwa akitamka mara kwa mara kuhusu mimba ile kuwa ni mimba ya Kai. Hivyo yawezekana Kai akaja kuchukua maamuzi ya kumrudisha Kendi kwenye maisha yake na kuanza kumpenda tena. Sasa swali letu ni kwamba muda mchache uliopita Kai amepigiwa simu na mkewe mtarajiwa Zuu kwamba nyumba tayari imepatikana, kilichobaki ni malipo, si ndio? Na kibaya zaidi, Tasha amemchombeza stori nzito iliyomfanya Kai kuchanganyikiwa na kubaki na mshtuko mkali kwa muda mfupi na kuduaa. Je, malipo ya nyumba yatafanyika kweli ingawa tayari dimbwi zito la mawazo limeweza kumjaa Kai kuhusu Kendi? Japo katika hilo tunapaswa kuwa makini sana na uamuzi wa Malaika kumpigia simu dalali wake na kumjuza kuwa wanatafuta nyumba nzuri ya kununua. Halafu kibaya zaidi aliyempigia simu ukute ni nani? Ni tapeli mtiifu aka Mr Ndevu za Mbuzi. Na Zuu mwenyewe baada ya kufikiria mara mbili hajafika kuijua nyumba hiyo, yeye kakubali wazo la Malaika na kukubali nyumba nzuri ipo, halafu akampigia simu mume wake na kumwambia tulipie. Then baada ya malipo waje kuona kwamba ile nyumba ambayo walikuta ndani kuna mlinzi ambaye mmiliki ni bosi mwenye gari, ndiyo ambayo inauzwa, kwa maana nyumba ya Kai ya mara ya kwanza. Itakuwaje? Japo nafikiri mambo yanaweza kuwa safi, Zuu lazima atakuwa katafuta nyumba nyingine nzuri na wala sio ile nyumba ya Kai. Tukija kwenye hii video ya Kendi na Mr Ndevu za Mbuzi kuonekana mambo yapo sawa, nina hakika baada ya hapa ndio ule muda wa Chiko kumtaarifu dada yake ili aje amwone mke wake mwenye ujauzito wake. Na mara baada ya kuja hapo ndipo kutatokea mzozano mkali ukihusisha uvaaji wa mavazi ya aibu yenye kumwacha Kendi akiwa mtupu kiasi, pamoja na sakata la kupiga pombe kali na kisha Kendi kurupuka maneno mazito kwa dada yake na Chiko. And jana tuliona reaction au mwitikio wa dada yake na Chiko kuhusu tabia za wazi za mkewe Kendi, na kiuhalisia alionyeshwa kutovutiwa naye. Je, unafikiri dada yupo tayari Kendi kuishi na Chiko ingawa Zatiti alishafukuzwa? Hivyo yawezekana dada mtu akamshawishi Chiko amwache Kendi, halafu akapewa option mbili: moja, arudiane na Zatiti, au pili, atafute mwanamke mwingine. Muda huo kumbuka, Tasha alikuwa ofisini na mara baada ya kuondoka ofisini atarejea nyumbani na hatimaye ataenda kupunga upepo ufukweni. Sasa kabla sijakujuza ya mbele, naomba nikwambie kwa nini nasema Tasha atarudi nyumbani na kisha kwenda ufukweni. Je, Nimejuaje? Ipo hivi. Kupitia promo ya jana, Tasha alionekana ufukweni akiwa amevaa neck pole au tunasema ya kabashingo kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Alafu ukija huko ofisini, Tasha anaonekana amevaa shati la mikono mirefu na koti la suti kalipigilia, si ndio eh? So kuna utofauti wa mavazi ambao tunauona. Kwa tafsiri fupi tumepata jibu kuwa Tasha lazima atafika nyumbani kisha kumsalimu mama na baadaye kuchukua njia na kuelekea ufukweni kupunga upepo. Sasa ufukweni kuna mambo matatu. Moja, Tasha kumwokoa Zatiti na kumfariji kwa maneno matamu punde atakapotaka kujiua kwa kujitosa baharini. Jambo la pili, baada ya Zatiti kusaidiwa, Tasha hawezi kuanza kumpenda Zatiti na hatimaye wakaingia kwenye mahusiano mazito. Na katika hili kumbuka kuwa dada Chiko yupo kumfokea Chiko kuhusu Kendi na hatujui mwafaka wake ni kumshauri waachane au itakuwaje. Then jambo la tatu ni kwamba kumbuka kwamba Sania aka Kamkonde anafahamu kabisa kwamba Tasha kuna mazingira ambayo huwa anakwenda kushinda kipindi cha jioni kwenda kubarizi, si ndio? Yes, ambapo ni ufukweni. Je, akija huku akaona hayo mahusiano hawezi kufanya chochote? Ama tuseme sio mahusiano, kile kipindi ambacho Tasha anamshauri Zatiti juu ya maamuzi ambayo alikuwa anataka kuyafanya kitampatia picha gani Sania au Kamkonde akiwa mbali kutazama tukio hilo? And kama Zatiti akatokea kumpenda Tasha au Tasha akatokea kumpenda Zatiti, na upande wa nyumbani kulingana na heshima ya Sania aka Kamkonde, mama Tasha amemsifu kuwa anafaa kuwa mke wa mtu, na tunajua kabisa kuwa baada ya mama Tasha kuketi na mwanae atamweleza kuwa Sania nimemwona anafaa, na kibaya zaidi siku itokee Zatiti amekuja kwa mama Tasha akiwa amevaa suruali huku hajamsalimu kwa kumpigia magoti. Je, kitaeleweka kweli hapo? Na vipi kama Tasha akawa hayupo tayari kumwoa Sania na mama anamtaka huyo mwali na hataki mwali mwingine nje ya Sania? Hapo ni patamu eh? So naona mgogoro mzito wa Tasha na Huba mbele ya safari, na nafikiri mpaka hapo nimekupa analytical review safi sana na umeelewa kwa kina. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu wa pili au tunasema season 2. So far nitakujuza ama kufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda sana na yale ambayo sijayapenda. Hivyo ambacho nastahili kufanya ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa vyema kuhusu analytical review zetu. Bila ya hivyo unaweza kuona paka wanasonga ugali kipindi cha shughuli ya Kai na Zuu kinaanza. Bila ya kupoteza muda, sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana mwanzo wa House Girl Season 2 ama msimu wa pili ni mzuri kwa kiasi kikubwa. Hivyo tunaomba mtiririko wa matukio uwe mzuri kama jinsi ambavyo season 1 ilikuwepo, na mimi nawapa big up, then nawapa best congratulations kutokana na kazi nzuri ambayo mna provide kwetu, hasa tukiwa tunaona Sania aka Kamkonde akiwa ndani ya dela safi, hakika anafaa kuwa mke wa Tasha. Ila sijapenda hili swali la Tasha kumuuliza Kai kuwa je, hajamisi Kendi, linaweza mpelekea Kai kuwa na utendaji mbovu wa kazi hapo ofisini na hatimaye anaweza akafukuzwa kazi au kupunguziwa mshahara akakosa hela nzuri ya kuweza kuishi na mke wake Zuu. Finally, hebu nijuze, unadhani nyumba mpya ya Kai na Zuu italipiwa kweli? Na kama ikilipiwa halafu Kai akamkumbuka na kumisi Kendi, hawezi kumuita Kai hapo akiwa kama mke mkubwa? Na vipi kama huba la Zatiti na Tasha likamea, alafu mama Tasha anataka Sania aka Kamkonde aolewe na Tasha, then muda huo dada Chiko amwambie Chiko simtaki Kendi, kama vipi rudi kwa Zatiti. Woi, pananoga eh? Ni patamu hapo. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.